Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na mchana tumekutana kupenda habari zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mdada FAHYVANNY. Leo ikiwa ni siku ya baba duniani. Mababa sisi hapa ni siku yetu. Lakini watu wanakuambia kwamba baba ni yule mtu ambaye anawajibika, anahakikisha anatimiza mahitaji ya familia yake. Baba ni yule mtu ambaye hawezi akakimbia majukumu yake. Baba ni mtu ambaye anahakikisha kila kitu ambacho kinamzunguka yeye, kinachomface yeye, basi anatatua na sio kukimbia matatizo. Kwa hiyo watu kama hao ndio tunasherehekea siku ya mababa duniani. Sasa kuna wale ambao wamezaa watoto, yani amebebesha mimba let's say, alafu akamwacha mwanamke akapambana kulea yule mtoto, vitu kama hivyo, halafu akapita kushoto. Na yeye pia anajisifu yeye ni baba. Unaambiwa kwenye hizo siku kama za leo, basi wewe unakuwa hauhusiki moja kwa moja kwa sababu wewe ulikimbia majukumu ya kulea mtoto. So leo ni siku ya hao wa baba ambao ni sisi, tunakuwa na wajibu kweli kweli wa kuhakikisha watoto wetu, familia kiujumla inakuwa katika misingi mizuri. Sasa FAHYVANNY bana, yeye na kitu ambacho ameweza kufanya kwenye page yake ya Instagram, ameweza kupost picha ikimuonyesha ni Rayvanny pamoja na mtoto wao wa kiume huyu Jaden. Mtoto ambaye anakuwa kwa kasi kweli kweli, napigwa kama za babake, swags kila kitu nini, miondoko wanafanania na mshua. Ni picha moja safi kweli, na FAHYVANNY amekuja akaandika makala ndefu, na hii makala inaenda kwa Rayvanny mwenyewe kama baba, kwa sababu ni mtu ambaye anaonekana ana play part kubwa sana, anahakikisha hawasumbuki wala kukosa kitu chochote kwenye ile familia. So FAHYVANNY akabidi aweze kuandika ujumbe mrefu kweli kweli hapa kwenda kwa Rayvanny akimsifia kwa jinsi ambavyo ana play part yake kubwa. Sasa Fahyma ameweza kupost hiyo picha, akaja akasema kwamba Happy Father's Day to you Rayvanny. You are the best dad ever. Yaani nikianza kuelezea hapa sitomaliza kiukweli, ila ningependa tu jue bila wewe sisi sio kitu kabisa. Tunakupenda sana. We love you so much. Mungu akujalie katika kazi zako na azidi kukufungulia milango ya baraka. Kwa hiyo ni mwanamke ambaye ameweza kujua kwamba mchango wa Rayvanny ni mkubwa sana kwenye maisha yao, na anakwambia bila Rayvanny basi wao wasingeweza kuwa hapo walipo kwa sasa. Kwa hiyo anakwambia kwamba Mungu amjalie na amfungulie baraka na riziki tele kwenye kazi zake na awe na mafanikio makubwa zaidi. Ni wanawake wachache sana ambao wanajua hicho kitu, lakini kuna wale wanawake ambao wanakuwa wanajiona wao, ningeweza kusurvive bila huyu mwanamume. Wapo hivyo pia wanasema kwamba na kwani ni nini wewe, hata ukitoka mimi naweza kupambana mwenyewe. Yes of course, lakini mwanaume pia ana mchango mkubwa sana kwenye maisha, so lazima ujue hicho kitu. Unasema kwamba family, kiukweli napenda sana. Umeweza kuandika ujumbe mfupi lakini mzito. Unasema we Fei, wewe naomba mpende sana Yakubu. Mimi nilimhurumia ile siku umemnyari na maua yake. Unasema kwamba hiyo, kwamba ni you is your. Unasema kwamba happiest Father's Day to our brothers in law. Tunakupenda sana Rayvanny Vanny Boy. Wasema happy Father's Day to him. Wasema ila kumbe jamani, wasema wow, photocopy as happy Father's Day. Wasema kwamba chui kama chui, kwani asema kwani mimi sina mtoto, mbona mama mtu yupo kimya tu hadi muda huu? Kwamba jamaa haelewi kama mama mtu yupo kimya mpaka muda huu, hajui nini kinaendelea. Wasema kwamba copy and paste. Wasema kwamba nampenda sana, happy Father's Day to you. Wasema kwamba Chui is Trump. Wasema kwamba wakubwa tu ndo wanaelewa. Wasema kwamba kuna kitu ambacho sijawahi funguka da Fahyma. Your body looks so, wasema kwamba your body looks like Ice Spice. Kwamba kuna kitu ambacho hajawahi kumwambia, lakini anakwambia mwili wako unaonekana kama vile Ice Spice. Ni nani huyu? Inabidi nipite niangalie ni nani huyu anaitwa Ice Spice? Da.
Ana followers milioni 11. Ice Spice ni msanii lakini picha zake jamani ni balaa. Hawa wasanii wa kizungu hawa changamoto kwa kweli. Unaona yupo na Rick Ross, yupo na watu tofauti tofauti. Ni big, inaonekana ni big star, ni msanii mkubwa pia. Sasa huyu anasema kwamba happy Father's Day to you Rayvanny Vanny Boy. Huyu mwingine anasema kwamba kwani leo ni siku ya Idi au ni siku ya nini? Wasema leo hata Fahyma anijibu hey. Wasema kwamba like dad like son, Chui family. Wasema Fahyma anajitambua sana. Chui fanya faster umuoe kabisa akuzalie mapacha. Wasema kwamba mimi nampenda Rayvanny. Rayvanny naomba ufanye juu chini umuoe huyu binti, usichezee ukamwacha. Asimchezee na akamwacha. Afanye juu chini aweze kumuoa, amfanye kuwa mke wake na sio kumchezea na kuja kumwacha. Mambo ndo kama hayo, mambo tuyapendayo. Wanakuambia walimwengu, hayo ndo mambo tuyapendayo bana. Wanasema kwamba Fahyma mdumu kwenye penzi. Fahyma naomba mdumu kwenye penzi lenu, yani naomba mkawe wenye kupendana siku zote, mkadumu na mkaishi vizuri. Mimi nampenda sana mwanamke anayemheshimu mwanaume. Kwamba mwanamke anayemheshimu mwanaume, huyu hapa anakwambia anampenda sana kwa sababu anaonyesha yeye bila mwanaume si chochote. Yeye bila mwanaume si chochote. Kwa lazima wa appreciate, amheshimu, vitu kama hivyo ndio kitu kizuri sana. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana. Wewe comment yako hapo chini sipita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2GEZA Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kwa kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe. Baada ya kutokea makengele unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa umehakikisha kabisa kupata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu kubwa ni kuhakikisha unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye ndapo ja akibasi kwa taarifa na updates nyingi zaidi.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild.